Yaani Komba rafiki yangu, hey, huwezi kuamini. Eti usiku mzima yani sijalala.
Yaani unadhani uko peke yako? Hata mimi kuna kitu kinanifanya yani nihisi kama dunia imebadilika ghafla.
Yaani si ni jana wamenipigia simu wakasema eti yani walisema leo kila kitu kitaisha.
We Kimaro wewe huoni kwamba inaacha swali hapo? Kitaisha vipi?
Komba, yani hilo ndo linaloniogopesha kwa sasa.
Sasa Kimaro, hivi unajua kitu kinachoniumiza zaidi?
Kitu gani tena?
Kuna watu yani wanaamua maisha ya wengine kama wanacheza mchezo hivi. Yani wanakuchezesha kama vile uko kwenye bao.
Sasa kwani Komba, yani wewe mwenyewe ukitizama, sisi ndio tumekuwa kwenye yani sehemu ya mchezo huo.
Lakini Kimaro, bado tuna akili. Tunaweza kubadilisha mwisho bwana.
Kwa hiyo Komba ulivyokaa hapo yani unadhani inawezekana eh?
Sasa kinachoshindikana kitu gani na Kimaro? Kila kitu kinawezekana isipokuwa kurudi nyuma tu kubadilisha mambo yaliyopita ndio haiwezekani.
Yani kwa ile simu iliyopigwa jana Komba, kabla sijaondoka hapa dukani, yani ninawaza kama mambo yataharibika leo.
We bwana we, hebu acha uoga bwana. Usimalize hizo sentensi zako za kuleta uoga. Bado tuko hai bwana.
Ah, unajifariji, endelea kujifariji bwana Komba. Jitie moyo, lakini hatujui tutabaki kuwa hai kwa muda gani.
Asha, nimeshafanya uamuzi. Uamuzi gani? Sitakaa tena kimya, lazima nizungumze. Kwa hiyo unamaanisha yani utaenda kusema kweli? Ndiyo maana yake, yani nitaenda kusema ukweli wote, hata kama itanigharimu kila kitu changu, lazima nifanye hivyo. Lakini Chikunde, una uhakika huo ni uamuzi sahihi? Ndiyo Asha, huo ndio uamuzi sahihi kutoka kwangu. Hii imekuwa kubwa kuliko mimi sasa. Lakini Chikunde, una uhakika kwamba hautawaumiza watu unaowapenda? Yaani kwa uamuzi huo? Ah, potelea pote Aisha bwana. Mimi saizi kwa kweli nimechoka. Yaani Asha, kwa kweli kabisa kutoka moyoni. Bora waumie tu na ukweli kuliko waishi na uongo tu. Basi Chikunde, na wewe ujiandae tu kwa kweli, uwe tayari kwa matokeo. Asha, mimi niko tayari. Yaani hata usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Niko tayari kupokea chochote.
My lord.
Aisee Hasani, leo ndo ile siku.
Salum, nimehisi hivyo tangu jana.
Bosi amesema hakuna makosa.
Lakini Salumu, wewe ufikirii na kama mambo yataharibika.
Hasani, hapa hakuna kama. Ushaingia kwenye mchezo, uko kwenye mchezo. Umeshaingia kwenye shughuli hii, uko kwenye shughuli hii. Kila kitu lazima kifanyike kama kilivyopangwa.
Ila Salumu, mbona unakuwa kama vile huna moyo ndugu yangu? Wewe una tafakari? Ina maana wewe akili yako haifikirii? Na kama polisi wataingilia?
We bwana, hebu acha kunichanganya akili yangu bwana. Basi tutajua hapo hapo nani ana bahati na nani hana. Wewe unaanza kuwaza polisi saa hizi? Hey, kimesha kulamba.
Da. Tumeanza kufikiria bahati saizi aise Salumu. Hey, ndugu yangu, hebu tafakari tena hilo jambo. Na wewe unaanza kuamini kwenye bahati. Hey.
We bwana, hebu sikiliza kwa makini. Hapa uliingia kwa maamuzi yako mwenyewe. Na kama unataka kuchanganyikiwa, changanyikiwa kwa maamuzi yako mwenyewe. Yaani hapa hakuna cha nini wala nini, hakuna cha kama wala sijui bahati wala kitu gani. Mimi naamini kwenye uamuzi. Mimi niliamua na wewe amua.
Du, aisee.
Aisee, Sheikh Rashidi, leo tutapunguza mzigo.
Yes, mchungaji Daniel, ndio na kuendelea mbele.
Lakini Sheikh Rashidi, bado kuna kitu kinasumbua.
Kuna nini tena?
Sheikh Rashidi, si huyu mtu wa juu? Yaani naona kama vile yani sielewi. Huyu pasua kichwa halisi.
Aisee rafiki yangu, mimi naona usijifikirie sana kuhusu hilo. Litakupasua tu akili. Yaani acha tu usijisumbue. Yaani hebu tuconsider tu na kuzingatia ya kwetu. Tuachane na hayo kabisa, hayatuhusu.
Lakini rafiki yangu, hivi haujawahi kuzingatia moyoni mwako kwamba kama siku moja ataamua sisi pia tuondolewe, wewe hilo haujafikiria?
Ni la kuzingatia, lakini basi tutakuwa tumefika mwisho wa safari yetu. Mimi sidhani kwamba tunatakiwa tuyawaze hayo, maana yatatukatisha moyo katika kufanya kazi.
Afande Andunje, leo hatuna nafasi ya kushindwa.
Ni kweli Inspector Mroso, timu zote ziko tayari.
Leo bila kupoteza muda tunataka kuwakamata wote wanaohusika.
Sasa Inspector, hata wale wakubwa nao tunafanyaje?
Ndiyo, na juhudi yetu inaelekea kwao zaidi.
Hasa hao ndio tunaoshughulika nao zaidi. Yaani inatakiwa tunatakiwa kuwa na mbinu hapo. Bila kutafakari vizuri tunaweza tukashindwa kuwakamata.
Ehe, hapo hapo inspector. Na kama tukishindwa kuwakamata?
Ehe, basi tena ndo watapotea tena kwenye kivuli, maana tutakuwa tumefanya uzembe. Cha msingi ni kuzingatia ninachokwambia, tunatakiwa kutafakari vizuri kabla ya kufanya mambo yetu.
Hii kesi hii imekuwa kubwa sana. Yaani inspector saizi naona kama inatupelekesha pia.
Na leo tukizingatia vizuri ndio itakuwa siku ya kuona ukweli. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana. Unanisikiza Afande Andunje? Tuwe makini sana sana sana.
Sawa inspector, nimekupata kabisa mkuu.
A few moments later.
Halo?
Asha, una uhakika kwamba uko sehemu nzuri ambayo watu hawakuoni? Maana unataka kuwa tayari.
Niko tayari, niko sehemu salama kabisa. Tunaweza tu kuendelea na mazungumzo, wala haina shida na kusikiliza.
Je, uko tayari kufanya ulichoambiwa? Maana ni lazima ufuate maagizo na kuwa makini sana.
Ndiyo, leo kila kitu kitaanza.
Okay, vizuri sana Asha, nasikia faraja sana kusikia hivyo. Basi zingatia tu usituangushe.
Sawa, sitawaangusha, nitegemeeni kabisa. Niko tayari kuwasaidia kazi yenu na mambo yote yataenda vizuri tu. Hapa lazima nioneshe mimi kwamba ni wa muhimu sana. Na nitacheza kiungo kizuri sana katika hili jambo nililotumwa. Sidhani kama watanigundua kwa haraka.